Mimi kuja kwenye hii nyumba yako? Kuna kitu gani ambacho kimebadilika? So akawa amepotezea tu. Siku ya leo ilikuwa ni birthday ya Erika na mama yake ambaye ni Juliet amemletea keki, akasema happy birthday my daughter. Hey, yani unazidi kuwa mkubwa. Leo ni miaka 21 unatimiza eh. Basi akawa amemkumbatia pale akasema, mama, mbona kila siku ninavyotimiza miaka mingi keki yangu inapungua? Mama yake akasema kwamba na inavyoelekea ni kwamba utapata ka cupcake ukiwa na miaka 30 kwa sababu keki yako kila siku inapungua. Basi akawa amefurahi na akasema kwamba unajua baadaye marafiki zako wanakuja. Kwa hiyo jiandae, amka jiandae, hiyo keki naenda kuwekea. Jiandae ili baadaye marafiki zako akija tuweze kupata best moment. Basi kweli unaambiwa mama yake amejiandaa leo na Erika pia amejiandaa kwa ajili ya kuweza kuwasubiria hao marafiki ambao wanakuja. Guess what? Wakawa wamemkaribisha pia Mandi hapo na walikuwa wanaandaa champagne na baadhi ya vyakula hapo. Sasa unaambiwa kwenye wale marafiki bila kufahamu, kumbe Erika rafiki yake ni Elena na Elena amerejeana na David kama boyfriend wake. So amekuja naye kwenye party, japokuwa David alikuwa hana furaha kwa sababu anajua amemtongoza mwanamke mwingine na ex wake ame show up na wamerudiana. So amekuja kwenye nyumba bila kufahamu kwamba amekuja kwenye nyumba ambayo ni nyumba ya mamake na Erika ambaye ndo yeye ana date naye, ambaye ametoka kufanya naye mapenzi juzi tu. Basi Erika amekuja hapo bila kumfahamu kwamba David ndo anatoka na mamake. Akasema guys, nashukuruni kwa kuja na unajua inamaanisha kitu kikubwa sana nikiwaona karibu yangu. Basi wakawa wamefurahi hapo kwa pamoja. Basi jamaa yetu pia amekaa hapo bila kufahamu kitu chochote. Huku upande wa pili Mandi pamoja na Juliet wanapiga story, anasema hivi yule kijana bado jua najutia nimefanya kitu gani siku ile, nimefanya mapenzi chooni. Basi Mandi anamwambia kwamba nishakwambia mara ngapi usahau hicho kitu na ukitoa kwenye kichwa chako. Akasema hamna, ila anajiona tu ni mpuuzi. Yaani mimi mwanamke yule ni umri wa binti yangu, mimi nimefanya naye mapenzi na sitaki tena kumuona wala sitaki mahusiano naye. Yaani mwanzo na mwisho anapiga simu lakini mimi simpokelei simu zake na sitaki mawasiliano naye tena. Hem, ngoja niende nikawaangalie kule marafiki wa mwanangu. Basi ameenda kule anasalimia watu, anashangaa kumuona David na David pia anashangaa kumuona nani, Juliet. Wakawa wameshangaana hapo. Mamake na Erika akajifanya kama vile amepotezea, yani kama vile hawajui, amjui huyo David. Akasema jamani, karibuni sana na nashukuru pia kwa kuweza ku show up kwenye birthday ya mwanangu. Okay, mimi niko jikoni, ngoja niandae chakula kwa ajili yetu. Umeona, akawa ameenda zake jikoni. Basi David pia akazuga akasema naomba niende chooni mara moja. Akawa ametoka zake, kumbe ameenda kumfuata nani, Juliet. Akamfuata jikoni akasema kuna kitu gani kinaendelea hapa? Juliet akasema unafanya nini kwenye nyumba ya mwanangu? Ina maana kumbe ulikuwa unafahamu kwamba mwanangu ni Erika, alafu wewe umeingia kwenye maisha yangu, unataka unifanyeje? Uniaibishe, umeona? So David anasema mimi sifahamu chochote na nimekuja hapa kwa ajili ya ex girlfriend wangu Elena. Akasema kwa hiyo kumbe ulikuwa na mpenzi alafu umekuja kunitongoza mimi. Hivi unanionaje? Unaona kama mtoto mwenzio eh? Jamaa akasema hapana. Mimi nadhani kama hayo macho unaoniangalia ni kama unajaribu kuniambia kwamba mimi ni mwanaume ambaye umefurahi sana kuwa na mimi siku zilizopita, lakini pia hautaji kunipoteza, si ndio? Basi wanavyoongea akawa ametokea Elena kwa sababu alimfuata David baada ya kuona mbona kama jamaa ameondoka na stress sana. Amemfuata anamkuta Juliet pamoja na David wanaongea hapo, na alikuja pia Eric akasema mnafanya nini hapa? Mbona kama vile mnaongea mambo fulani hivi na mmekaribiana hivi? Akanamuuliza mamake na Eric anasema umefanya nini? Unafanya nini? Eric pia akasema mama, mbona sielewi hapa kuna kitu gani kinaendelea? Mnajuana nyie? Wakawa wanaongea hapo mamake na Eric akasema Eric nisikilize, hamna chochote ambacho kinaendelea. Sawa mwanangu, akawa ameondoka zake. Basi amerudi kwa Mandi huko anasema hivi unaamini kwamba nimeenda kule nimemkuta David? Yaani David anamfahamu yaani mwanangu Erica ni rafiki na Elena ambaye ni ex, alikuwa ex wa David na wamerudiana. Basi Mandi anasema kwamba usijali, haya mambo yote yametokea, unafahamu wale ni vijana. Akasema hamna, mimi nadhani haya mambo yote umeyasababisha wewe kwa sababu wewe ndio umeniingiza kwenye huu msala wote. Umeona? So Mandi akasema kwamba hautoki kunilaumu mimi sasa hivi kwa sababu wewe ni mtu mzima pia unajua kitu ambacho unakifanya. Alafu by the way, kwa nini unajinyima sana hisia zako? Wewe si unampenda yule kijana, kwa nini unajifanya kama vile umpendi? Basi unaambiwa hapa Juliet akawa amechanganyikiwa, anasema kwa nini haya mambo yanatokea kwenye maisha yangu? Kwa nini? Kwa nini imetokea hivi? Mimi sijapanga haya mambo yao hivi. Akasema usijilaumu wewe wala usinilaumu mimi. Huu sio muda wa kumlaumu mtu yeyote, inabidi usolve haya mambo mwenyewe. Umeona? Akawa ameondoka zake, amemwacha Juliet. Juliet akawa anajilaumu sana. Basi unaambia huku pia David pamoja na Elena wamerudi nyumbani. Elena anasema kwamba siamini kama wewe unatoka na mama wa rafiki yangu. Hivi inakuwaje? Wewe mbona ni kijana ambaye hauna heshima? Yule si ni kama mamako wewe. Jamaa anasema kwamba wewe kaa kimya. Wewe muda wote kwanza sijui hata ulikuwa umeenda wapi. Kama ulikuwa na upendo na mimi, kwa nini ulikuwa umeondoka muda wote? Umeona? Kwa nini ulijifanya kama vile unihitaji tena? So Elena anasema usijipotezee topic hapa, nimeshakuuliza yule mwanamke una deal naye nini? Kwa sababu inaonekana kama vile mnyie mlikuwa kwenye mahusiano, umeona? Jamaa anasema kwamba sikiliza, kama vile unaona mimi na yule mwanamke tulikuwa kwenye mahusiano na imekuuma sana, inabidi uondoke zako, umeona? So Elena akasema siamini kama wewe ni kijana ambaye unatoka na watu wazima kama wale pale, umeona? Umeniacha mimi kijana ambaye ni naendana na wewe, unaenda kufuatilia wa mama kweli? Afu mbaya zaidi ni Mama wa rafiki yangu. So akawa amemlaumu sana David hapo. Lakini pia huko upande wa pili Juliet akawa amemfuata mwanae baada ya kujua amemkosea, akasema sikiliza nikwambie Erika, naomba uweze kunisamehe, mimi sijapanga chochote kuhusiana na yale yaliyotokea, lakini imetokea tu, imekuwa hivyo. Basi Erika akamgeukia mama yake akasema, mama, sawa, nilikuwa nataka umtafute boyfriend, lakini sikusema kwamba umtafute boyfriend wa rafiki yangu. Basi Juliet akasema mimi nilikuwa sifahamu chochote. Akasema ulikuwa ufahamu chochote? Mbona hukuniambia kuhusiana na huyo mwanaume sasa kama ulikuwa unanificha? Na maana wewe ulikuwa unafahamu unachokijua, I mean, unafanya unacho, I mean, ulikuwa unafahamu unachokifanya. Mama yake akasema hapana, huwezi kunielewa, lakini huyu ni mwanaume ambaye nilikutana naye tu gym, umeona? Akasema hapana mama, ulikuwa unajua kama huyu ni boyfriend wa naamini wa rafiki yangu. Umefanya kunizalilisha mama, umenizalilisha sana. Basi unaambia Juliet akasema usiseme haya mambo kwa sababu mimi sijafanya kwa makusudi. Basi unaambiwa Erika akaanza kumwambia maneno mengine mama yake ambayo ilikuwa hayampendezi mama yake. Basi mama yake kama amepata hasira sana. Basi unaambiwa huko amekutana na Mandy leo na akaanza kumueleza Mandy kwamba inakuwaje Erika ameanza kunichukia kwa sababu anajua mimi nilitoka na boyfriend wa rafiki yake kwa kukusudia, lakini mimi sikufanya hivyo na ulikuwa unafahamu kabisa. Umeona? So Mandy akamwambia amna, yule ni binti ambaye anahisi kama anaweza kumpoteza rafiki yake na vitu kama hivyo hapo. So mpe tu time atakuwa sawa. Basi unaambia siku ya leo anampigia Elena, namaanisha Erika anampigia Elena, lakini Elena ampokelei simu, anamkatia simu kwa sababu anahisi kama vile mama yake amemfanyia makusudi. So akawa na mawazo sana. Leo akamfuata nyumbani kwake. Akasema kwa nini unipokelee simu zangu na unafahamu kabisa mimi kile kitu nilikuwa sifahamu kuhusiana na haya mambo yote, kuhusiana na boyfriend wako kutoka na mama yangu. Naomba uweze kunisamehe. Basi unaambiwa Elena akamwambia maneno mabaya nani? Akamwambia maneno mabaya Erika, akamwambia kwamba mamako ni malaya na siwezi nikakusamehe, umeona? So ikabidi tu leo Mandy aweze kukutana na nani, na Erika, na wakaanza kudiscuss hicho kitu ambacho kimetokea. Basi Mandy akamwambia kwamba unafahamu mamako ni mtu ambaye alikuwa na tafuta boyfriend. So na wewe ulikuwa unamlazimisha sana aweze kutafuta boyfriend. Kwa hiyo kile kilichotokea fanya kama vile ni mistake tu imetokea, lakini sio kitu ambacho yeye alikuwa amekipanga kukifanya. Basi Erika akasema lakini kweli boyfriend wa rafiki yangu? Akasema alikuwa mfahamu, kumbuka hicho pia. Umeona? Basi unaambiwa siku ya leo bado unaambia Juliet akana mlazimisha Eric aweze kumsamehe kwa yale ambayo ameyafanya. Amemfuata leo chumbani anamwambia mwanangu, naomba uweze kunisamehe, mimi nilikuwa sifahamu chochote. Umeona? Basi Eric akasema mama, mimi bado sielewi kitu gani ambacho kinaendelea hapa, lakini natakiwa nipate muda mwingi sana wa kufikiria hichi kitu ambacho kimetokea, kwa sababu sasa hivi Elena hataki kuongea hata na mimi kabisa. Umeona? So mama yake akasema sawa, nahisi kama nina makosa na haya yote ndio maana nilikuwa sitaki mwanaume mimi, lakini nyie ndio mlikuwa mnalazimisha. Kwa hiyo naomba uweze kunisamehe kwa hichi nilichokifanya. Basi unaambia siku ya leo amepata majibu ambayo yalikuwa sio mazuri. Yaani unaambiwa Juliet, yani mamake na Erika, amepata ujauzito wa David. Akasema yani siamini, kulala naye tu siku moja, yani kufanya naye mapenzi chooni siku moja nimepata mimba. Ase mimi najiona mwanamke mwenye laana sana, yani nimefanya kitu gani maskini? Mandy, haya mambo yote yametokea, haya ni wewe umesababisha, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki haya mambo tokea mwanzo. Umeona? So Mandy anamwambia kwamba usijali. Akasema nisijali, nisijali na mimba. Hivi unadhani okay, unadhani jamii itanichukuliaje eti Juliet mamake na Erika nimeweza kupata ujauzito kutokea kwenye kutoka kwa rafiki yake na mtoto wangu, yani boyfriend wa rafiki yake na mtoto wangu. Yani kweli hichi kitu kinaingia akilini kweli? Akawa analia sana hapo, lakini Mandy akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi unaambiwa hizi taarifa kama amezipata nani? Amezipata David, na amemfuata leo Juliet nyumbani kwake, akasema kwamba nimepata taarifa zote. Akasema umepata taarifa zote nini? Na nani amekuruhusu kuingia kwenye hii nyumba? Kwa sababu nilishakwambia sitaki kukuona hapa. Basi unaambiwa huyu Erika kama amesikia mimba, akasema nimesikia mambo ya ujauzito. Ujauzito vipi? Hebu nielezeni. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa amefunguka akasema kwamba mama yako ana ujauzito wangu, na mama yake na Erika akasema kaa kimya, unaongea kitu gani wewe? Basi unaambiwa Erika pia akamfukuza mshikaji akasema naomba uweze kuondoka. Unaona? Akamwambia mama, yani baada ya yote kufanya umeona kulala naye haitoshi, ukambebea na ujauzito kweli? Mama mbona unazidi kuniaibisha? Akasema wewe kelele. Tena nyinyi ndio mlikuwa mnalazimisha kufanya haya mambo yote. Mimi nilikuwa nafanya mambo yangu mengine. Akamkata na kibao kwamba mwanae anamuongelea maneno ambayo sio mazuri, umeona? Wakati wao ndio walikuwa wanamlazimisha yeye kuingia kwenye mahusiano. Basi unaambiwa Erika akawa amechukia. Na hapo hapo unaambiwa Juliet akaanza kukumbuka yale mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kabla ya kukutana na nani? Kukutana kimapenzi na huyu David, walivyokuwa wanakutana kwenye party, kwenye nini, mambo yote ambayo mwanae huyu ndo alikuwa ameset. Na huyu jamaa kwenye mtandao alikuwa anatumia jina lingine tofauti. Alikuwa anajiita Prince Charming na uhalisia jina lake lilikuwa ni David. Kwa hiyo labda angejiita David, Eric angefahamu kwamba ni yule boyfriend wa rafiki yake. So mwisho wa siku mama yake anakuja kujua kwamba kumbe mwanae ndo aliweza kuconnect haya mambo yote, yani aliweza kumconnect na huyu jamaa ambaye anaitwa David, lakini mtandaoni alikuwa anajiita Prince Charming. So akawa anajutia sana, akawa analia kinoma hapo. Basi huku unaambiwa pia Elena akawa amepata taarifa kwamba ameweza kumpatia ujauzito yule mwanamke ambaye ni mama yake na rafiki yake, I mean Erika. Akasema yani wewe umeacha kunipatia mimi mimba, unaenda kupatia mimba Mwanamke ambaye ni sawa kabisa na mama yako. Hivyo ni kijana wa aina gani? Basi jamaa akasema kwamba nimeamua niliyoyafanya na haya ya kuhusu ni none of your business. Umeona? So mwanamke akasema kwamba sawa, ni none of my business kwa sababu naona kama vile ni mwanaume mwenye laana wewe. Kwa hiyo sina haja hata kuwa na wewe hapa. Jamaa akamwambia naomba ukae mbali na mimi na uondoke kwenye nyumba yangu, na ukiniona uangalie kushoto. Umeona? Basi huyu Elena akasema sawa, mimi naondoka zangu. Akawa amechukua mabegi yake akawa ameondoka. Basi unaambia leo huku Juliet alikuwa na mawazo sana baada ya kile kitu kukifanya. Anaona kama vile amemkosea mwanae, akawa amelala, unaambia siku nzima. Leo mwanae Erika anamwambia mama, hebu amka, chukua hii juice hapa. Umeona? So mama yake akawa ameamka hapo, akawa anamwambia nahisi nimekukosea sana mwanangu na sina njia nyingine ya kufanya, lakini nina maswali machache tu kwa ajili yako, na ukinijibia maswali vizuri mimi nitafanya ambacho nakitaka. Vipi, unaona hii mimba niitoe ama nifanye kitu gani? Kama utataka niitoe mimi nitaitoa, lakini kama utataka mimi nibakishe na kusikiliza wewe. Basi unamwambia Erika akasema kwamba mama, unafahamu kabisa mimi niko mwenyewe na nilikuwa sitaki kusupport kwenye hili, lakini sina haja ya kuweza kukuambia tutoe hiyo mimba kwa sababu mimi pia nahitaji kuwa na mwenzangu, yani nahitaji kuwa na mtu ambaye namuita mdogo wangu, na mama yangu umepata bahati, kama umepata mimba kwenye umri huo ina maana hiyo ni kama ni bahati. Kwa hiyo mimi nahisi kama vile hiyo mimba usitoe. Akamwambia no, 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 no. Hebu fikiria mara ya pili. Hii ni mimba ambayo imetokana na boyfriend wa rafiki yako. Hii mimba niitoe ama niibakishe? Basi Erika akasema niko sure na kitu nilichokiongea mama, bakisha hiyo mimba. Basi akawa amekumbatiana naye hapo mama yake, wakawa wamefurahi. Basi unaambia siku ya leo Erika pamoja na Elena wakawa wamekutana, na Elena akaanza kumwambia Erika maneno machafu. Akasema nakuona binti ambaye una mama mchafu, mama ambaye anaweza kuchukua mimba ya boyfriend wa watu wengine. Mamako ni mpuzi sana. Basi Erika akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Boyfriend wako ndo alikuwa anamfuatilia mamangu, kwa hiyo naomba usiweze kuongea maneno ambayo unaongea sasa hivi. Akasema wewe sikiliza, mamako ndo malaya. Wakaanza kupigana hapo. Basi unaambia leo Erika alivyorudi nyumbani mama yake akamuona, mbona kama vile uingia kwa fujo hivi? Akamwangalia vizuri usoni, ana maalama kama vile amepigana. Akasema kitu gani ambacho kimeendelea? Akasema si ni yule Elena, tumegombana, nimegombana na Elena na nimempiga vibaya mno. Anasema kwamba tu ni malaya. Umeona? Basi mama yake akasema kwamba kwa hiyo kumbe mimi nimezaa bondia. Umeona? Erika akasema ndio, mimi siwezi nikamruhusu mtu amuongelee mamangu vibaya. Basi akasema okay, nimefurahi sana baada ya kuona miaka mingi sana kuna mtu finally ananipigania mimi. Nimefurahi kusikia hivyo. Kumbe nimezaa bondia pia. Umeona? So kama amefurahi sana kumuona mwanae amempigania huko kwa ajili ya maneno machafu ambayo alikuwa anaambiwa na mtu mwingine. Basi unaambiwa siku ya leo David amemuita Erika na akamwambia kwamba najua mimi ni kijana mwenzako na unaweza ukaniona ni chizi na maneno ambayo naongea, lakini kitu ambacho nakiongea ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwangu. Mimi nimetokea sana kumpenda mama yako na najua nimefanya makosa kadhaa kudanganya labda umri wangu ama kudanganya vitu ambavyo nimeviweka mtandaoni, lakini kiuhalisia ni kwamba nataka nitulie na mama yako na niko tayari kabisa kuweza kumlea huyo mtoto mwenyewe. So Eric akamwambia kwamba hivi unajisikia unachoongea? Akasema ndio, najua nimeshakwambia mimi ni mtu wa umri wako, kwa hiyo nahisi kama vile siko sawa ama siko sure na hichi ninachokiongea, lakini mimi niko sure. Basi Erika akasema sawa, itabidi uongee na wewe mwenyewe na huyo mama. Basi leo naambia huku David amemfuata mama yake na Erika na akamwambia kwamba najua unaweza ukanihisi kama vile mimi ni mtu ambaye ni kijana mdogo, sijui ninachokiongea, lakini niko sure ninachokitaka. Ndaingia hata mtandaoni, ndapata hata masomo yale ya jinsi kumlea mtoto, jinsi ya kuwa baba ambaye ana umri mdogo, ndajifunza kuwa mwanaume bora kwako, lakini naomba uweze kunipatia nafasi kwenye maisha yako tena. Basi unaambiwa Juliet akawa amemwangalia sana huyu kijana na akamsikiliza maneno yake, akaona kama vile labda kama vile ana point. Basi unaambiwa miezi ikawa imepita na mimba ikawa imekua, basi wakawa wamekuwa pamoja Juliet pamoja na David, na Eric alikuwa hana hard feeling na mama yake, yani wakawa kuwa pamoja. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuweza kujua mtoto aliyebeba tumboni ni wa kike ama wa kiume. So akawa na jaribu hapo ku make fun na kutaka kufahamu ni nani ambaye atakuja karibuni. Mandi akawa amechukua pini hapo akapasua hilo puto na wakafahamu anayekuja ni mtoto wa kike. So akawa amefurahi sana hapo, na Juliet akawa amemkumbatia David na akamwambia kwamba nashukuru kwa kuweza kunifanya tena niwe na furaha. Basi David akamwambia kwamba nitakuwa na wewe mwanzo mpaka pale mwisho. So movie yetu ikawa imeishia hapo, na inaonekana kabisa kama David kijana mdogo, lakini alizama kwenye mapenzi na huyu dada ambaye ana miaka 41. Yeye atakuwa alikuwa na miaka hata 21 huku 22, lakini wanakwambia mapenzi hayaangalii umri. So niambie kwenye comment section umejifunza nini. Mimi naitwa Lil CK, utatisha kinoma noma kama utasubscribe hapo, lakini pia usisahau ku like na kunifollow pale Instagram natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.